Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Same Mashariki na mwenyekiti wa kamati ya bunge hesabu za serikali, Kaboyoka amekuwa mgombea wa tano wa nafasi ya ubunge kuchukua fomu kupitia chama cha demokrasia na Maendeleo Chadema kwa majimbo ya mkoa wa Kilimanjaro. Wagombea wengine waliochukua fomu ni pamoja na mgombea wa ubunge jimbo la Same Magharibi Gervas Mgonja, Grace Kiwelu jimbo la Vunjo, Lucy Ndesamburo jimbo la Moshi vijijini na Raymond Mboya jimbo la Moshi mjini. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu, Kaboyoka amesema katika ahadi zake 8 alizozitoa kwa wananchi wa jimbo lake zote zimetekelezwa, huku akisema ahadi moja ambayo ni barabara kutoka Same mjini kupitia Mkomazi, rais alimwahidi kuwa itajengwa kwa kiwango cha lami ambapo tayari alishafanya mawasiliano naye.
Nimesema napenda kurudi kwenye jimbo maana wananchi wameona kwamba kazi niliyofanya natakiwa niendelee kuiendeleza na kuifanya vizuri ili tufikie hatima ya pale tulipokuwa tumepanga tufike. Lakini kwa kutokana na ahadi zangu nilizokuwa nimetoa, nilitoa ahadi 8, na mtu yoyote aliyekuwa na kampeni listi yangu wakati ule atakubaliana na mimi kwamba katika ahadi 8 zote nilizotoa, ahadi 7 zote nimetimiza. Ahadi ya 8 nilikuwa namsapoti rais wetu John Pombe Magufuli. Alitoa ahadi kwamba barabara ya kutoka Same kupitia Kisiwani mpaka Mkomazi atahakikisha inatiwa lami.
Kwa upande wa majimbo yetu ya Same, mpaka sasa nimeshatoa fomu kwa wagombea wa Chadema katika majimbo yote mawili, na upande wa Chaumma jimbo moja, lakini kwa wengine bado. Na nikiangalia trend inavyoenda hata kwenye upande wa kata, Chadema wamejitokeza kwa wingi. Niwaombe sasa wale wagombea pamoja na makampeni manager wajitahidi kufuata maadili ya tume ya uchaguzi ambayo yameidhinishwa na tume.
Tuko na kata 34 katika uchaguzi huu wa bunge, rais na madiwani. Katika kata zote 34 zote tumesimamisha wagombea. Na naamini kwamba na kwa utambuzi wangu wagombea tulioweka ni wagombea mahiri, ni wagombea wanaokubalika.